Mimi maisha yangu hivi sasa ndio maskini bye bye.
Sasa huu ni wakati wa kula minofu.
Huku ni kompyuta, huku sijui recipe, sijui huku nini nini.
Moyoni mwangu, ndani ya roho yangu, saa ingine usikia mdundo hivi. Abi.
Mtoto mshike, mkamate.
Yule kitu rahisi na uwe naye ni kumpachika ujauzito.
Tu mwenyewe ni mvuvi.
Unataka hii investment yote mimi nimefanya ikuwe ni bure? Ni nini hii unasema ati unataka kuniletea mvuvi hapa?
Lakini baba,
Unaniambia baba nini? Muthoni, ukure ndikwenda ũrimũ.
Kama wazazi wamekataa, Bi, tutafanya nini?
Twapendana, Jack. We have to fight for this.
Sawa. Rafiki yangu, it takes courage to love again. Odi. Odi.
Nani huyo?
Mimi.
Nani?
Mimi hapa. Jambo. Za masiku.
Nzuri.
Hey.
Ah, mpajuaje huko kwetu?
Kisha ulizia ulizia kule, kumbe maarufu hapa. Nimeulizia ulizia.
Basi una kazi kumbe.
Ah, unajua si kutafuta nako.
Ah, ah.
Ah, mambo vipi lakini?
Ah, karibu basi uketi hapa kidogo.
Ah, nashukuru. Mambo vipi?
Nashukuru kwema huko.
Ah, kwema kabisa. Sijui hapa.
Ngoja mimi nikae hapa kidogo.
Ah.
Tueleze nilikuwa nafanya fanya usafi.
Ah.
Ah.
Vipi watoto vipi lakini? Mm. Wameenda shule nini watoto?
Eh, wametoka lakini ndio mida yao hiyo.
Mm.
Ah, mpajuaje huko?
Ah, si wajua mwenye kutafuta tena bana Tausi.
Hachoki eh?
Mm. Alafu wewe huku ni maarufu, mtu hawezi kupotea. Mpaka watoto wadogo wanakujua.
Ah, hivyo hivyo kidogo kidogo siwaelewa tena kukaa na watu vizuri.
Mm.
Mm.
Ndio hivyo.
Ah, karibu.
Nimeshukuru bwana.
Ukuja na mazuri gani leo?
Mm. Ah, mazuri ni mimi mwenyewe. Si unajua vile ninavyohangaika na nini kila wakati.
Mm.
Hata leo naona kama usiku wangu utakuwa mrefu sana.
Nakuona. Mm.
Eh.
Hata usijali.
Unajua nilikuwa naja na roho mbili mbili.
Kwa nini?
Lakini nilikuwa najua juzi ilikuwa kofi, leo ni ngumi.
Ah, usiogope basi, waelewa tena vitu vya kawaida hivyo.
Ah, basi leo naona leo moyo wangu hata kama ni maradhi yatapoa.
Mwenyewe hata sielewi sijui imekuwaje.
Eh?
Mm.
Mungu tu mwenyewe.
Kweli?
Mm. Kabisa. Mimi nilikuwa nataka angalia Tausi. Mimi kukufukuzia kote huko usione ni bure. Mimi nakupenda ile kikweli kabisa, sikufichi. Unajua hata yule mke wangu mimi ukosana naye mara nyingi kwa sababu yako.
Ah, bwana usije usiniambie habari za mke wako.
Mm?
Yule mke wako kisilani kama nini? Hata kila mtu anamuogopa hapa mtaani.
Eh, alafu apenda vita alafu yule mwanamke unajua mdudu.
Mm.
Umenielewa lakini?
Mm.
Ah.
Kweli wanipenda.
Kabisa bwana.
Mpaka hata hutaki niongelee na mdudu hata kidogo.
Sasa huu ni mwanzo. Nasikia, wacha tuangalie mwisho wake utakavyokuwa.
Mm.
Mimi nitakutengenezea kila kitu. Wana watoto hao.
Ah.
Mimi nitakuangalia watoto, nitawashomesha.
Mi
Kabisa. Nataka kubadilisha maisha yako.
ni kweli lakini sasa waelewa wewe mwenyewe huko mitaani kila mtu akipita ni wewe. Mimi hata
Shida unajua ni wewe ndio ulikuwa unatangisha.
naogopa.
Hivi nimeyamaliza mimi.
Kweli.
Sikufiche, hamna tena.
What?
Kabisa. Mimi natulia hapa mazima kabisa, sikufiche tena.
Na yule kisilani wako huko nyumbani.
Ah, yule wewe niwache mimi. Yule wewe niwache mimi.
Mimi naogopa sija akanipiga.
Ah ah. Mimi haja yangu tu nilikuwa nikupate wewe. Sikufichi. Naona ulivyokuwa ukinipiga, ukifanya nini vitu vyangu ukitupa. Mimi hata nilikuwa shtuki.
Mm.
Lakini Waswahili wasema mwenye kutafuta huwa achoki. Akichoka ashapata.
Kwa hiyo umepata.
Ah, kabisa.
Kabisa?
Ndio nikakwambia usiku wangu leo. Acha tumwachie Mungu. Lakini utakuwa mrefu sana, kashakaribia.
Karibu. Karibu ndani.
Mm.
Nilikuwa nafanya fanya usafi hapa sasa hivi ndo namaliza, nasubiria watoto niwapatie chakula.
Oh, huo wanakuja mchana nyumbani? Ah.
Sio leo tena baba yao hata hajulikani alipo.
Kweli.
Lakini kwa kuwa sasa hivi ampata baba mwingine, mambo yatakuwa mazuri kidogo. Ama wasemaje?
Sijui kama nitalala, sikufichi. Yaani haya ndo maneno nilikuwa nayasubiri yani kwa muda mrefu kabisa.
Sijali. Kutoka kwa Tausi. Sijali, Tausi ndo mimi, ndo ushanipata.
Muda huu nimeusubiri.
Yeah. Kazi kwako.
Nimeusubiri kwa muda mrefu sana. Kabisa, roho yangu leo baridi, hata kama ungekuwa shika hapo. Ungesikia.
Ah, wako barabarani.
Hivi kuna shida gani mtu akichagua aliyempenda?
Abi, unatry kumaanisha nini?
Najaribu kumaanisha wazazi wangu hawakuridhishwa na Jack.
Of course, Abi, hakuna mtu ameridhika, including me, your best friend.
Sasa kwa nini usiridhike Sasha?
Hivi una expect mimi ni buy hii story yako ya Jack mvuvi na Mai? Seriously?
Sasha, ngoja nikuelezee. Wajua ukipenda, hata nani akiingilia kati hawezi kutenganisha upendo wenu. Na mimi sikumpenda Jack ati kwa sababu ana pesa, hana pesa, ni mvuvi, si mvuvi. Yaani moyo wangu ulimpenda tu. Na ninajua he's the best person for me.
Oh, okay.
Sasha.
Wazazi wako walisema vipi?
Wazazi walikataa.
Alafu Abi, it's clear wanakujali, wanakupenda, ndio maana wamekuambia mambo kama hayo.
Huku sikunijali Sasha. Nikimkosa Jack mimi natoa wapi mwingine?
Let me tell you something, wazazi wako always right. Hata mimi your best friend, napenda uwe na maisha mazuri, ndio maana nikakwambia usishikane na Jack. Who is Jack to you?
Then I'm going to prove you wrong. Jack is the best thing that has ever happened to my life. I'll prove you wrong. You, Sasha, my friend, and my parents. I'm not leaving Jack, and I'm not going anywhere without him.
Anyway, that's your life and I'm out of that.
You're out of it. Uh-huh. Okay. Thank you. Ah, Jack nawe.
Unajua kuna jambo nataka kukuambia, lakini saa ingine unaona kama kushare ni aibu.
Kwa nini?
Wewe zamini mpaka kufikia sasa mimi sijaona kitu kama TV. Sasa nakwambia ukweli.
Sema ni mzaha huo.
Kweli?
Ah, basi hilo hata usiwe na shaka nalo, maana tukienda mjini zipo nyingi, aina nyingi.
Basi afadhali mjini, lakini huku TV utaipata wapi?
Aha.
TV zetu huku pen ni job.
Aha.
Na vituko vituko vyake vingi vile.
Hata usijali. Basi tukienda kule utaweza ku access Android TV. I think it's the latest one at the moment.
Uncle TV.
Si Uncle TV nawe, it's Android TV.
Ah, Abi usijali, nitazoea hayo maneno.
Kabisa. With time utaweza ku catch up. At least mambo iweze kubadilika. Unajua nikikutoa hapa tukienda town, mi nataka ukae smart, mambo ya kuvaa kofia za kwenda kuvua hizi mi sipendi.
Sisi tutakuwa tushaachana na hayo mambo.
Kabisa, na tukishaenda kule tu usibebe uiache huku huku kijijini.
Hii unisaidia wakati ule niko kule baharini kwa sababu ya mambo ya jua nini.
Aha.
Sasa unisaidia sana.
Basi kule utaenda kupata zile kali kali.
Na kapu langu kiniona njiani na kapu langu naenda nikiimba samaki samaki.
Basi hayo yameisha, hakuna tena hayo.
Nitafurahi sana mimi.
Lazima maisha yaende yaki-upgrade. Ah, kwa sababu nakupenda tena sana.
Asante, hata mimi nakupenda.
Asante, na ndipo sana nataka mambo iweze kubadilika, yani Tuweze kuishi vizuri. Haya mambo ya kijijini kijijini haya si maisha mazuri.
Mm. Mm.
In as much as tungetaka kukaa town ama huko mjini, unajua hata tukija tukijenga jumba nzuri huko kijijini itakuwa sawa, maana kuntulia, mandhari nayo usiseme.
Mm. Mm. Mtafurahi sana. Mm. Alafu huku ni mashambani, matunda, mimea yafanya vizuri.
Eh, basi tutakuja jenga huku kwa muda, tutakuja tujenge bonge la nyumba.
Mm. Ni sawa. Wacha tuombe Mungu.
Mwasema inshallah.
Yeah. Inshallah. Mm.
Yeah, haina neno. So nilikuwa na surprise kidogo, sijui utaichukulia vipi.
Surprise.
Ah.
Ndio nani huyo? Mnono, mrefu, mwembamba.
Si mnono, si mwembamba, bali ni bonge tu la surprise, utapenda.
Mm. Nitafurahi sana.
Ah, mi ningetaka ni ukishaiona, maana si huyo ni hiyo, ukishaiona we mwenyewe utajua hapa kweli mi kapendwa.
Mm. Naingojea sana.
Ni sawa, haina neno.
She, karibu sana.
Nashukuru sana shehe.
Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Sijui uko kwenu jua la semaje?
Ah, huko jua ni hivyo hivyo tu kama hapa tu. Kama hapa tu.
Wacha wewe Mungu aonekana, maana mifugo imeteseka.
Kweli. Hata nikija hapa chini huu msara hapa chini hapa. Simekutana vijana wawili wachungaji wa nini wanachapana vibaya sana bwana.
Wanapigania maji.
Sijajua nilikuweko. Mimi nimekuta tu vurugu vurugu vurugu. Sasa nikajaribu kuwaachanisha kwa sababu hawa wenzao wengine walikuwa kando. Ndio nikauliza kuna nini?
Hiyo ndio shida tulio.
Si ndio huyu anasema sijui mfugo yake ilikuwa inakunywa maji. Huyu amekuja akaanza kutoa ile, unajua maji yanakauka pale. Huyu akatoa mifugo yangu kusudi. Wamechapana sana hata kama singetokea.
Siku hizi imebidi hata tuwaweka watu wawili, watu wazima pale kwa ajili ya matatizo.
Oh. Kwa hivyo ni matatizo ya mara kwa mara.
Tuko na hiyo shida saa hii. Huu ukame umekita bana.
Kweli.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana. Kuna hayo mambo nimepata kutoka kwa mtoto wako.
Yupi sasa?
Kijana wako.
Rogers.
Rogers. Alifika akinielezea hali zilivyo pale nyumbani. Lakini ndio nikasema acha nikuite ili hilo jambo tulifafanue pamoja. Nikaona mtoto kueleza mambo alafu sijakuona shemegi si vyema. Sawa?
Sawa.
Sasa shemegi, mtoto amekuja hapa na mambo ya maajabu ajabu. Nikashangaa si vile nilivyokuacha ati.
Amekuja mambo ya maajabu yapi shemegi tena?
Anasema baba amegeuka, amekuwa si baba tena. Nikashangaa yapi haya sasa?
Rogers ndiye anasema hivyo.
Ya ajabu ni kwamba akasema mpaka ati wafuatafuata watoto wadogo. Nikashangaa shemegi yuko wapi? Nikamuuliza kwani mama yuko wapi? Akaniambia mama yuko, lakini baba basi ni wa hivyo. Ndio nikasema acha nikuite nione kama hilo jambo ni kweli ama ni vipi. Nilimkanya nikamwambia si vyema wewe kwa jambo kumwambia babako lolote jambo kama hilo.
Sasa maneno ya mjomba wako Rogers alivyokuelezea uliyachukuliaje?
Unajua mtoto akisema jambo huwezi kulichukulia mbio mbio. Nikachukulia ni sawa nikuite ili nikujulie. Kwa vile wewe ni shemegi yangu, sijasikia mambo ya kama hayo, nikashindwa, umegeuka.
Wajua shemegi, mimi tabia za kwenu sijui vile zilivyo.
Za kwetu
Kwa hivyo siwezi kuziingilia sana.
kinamna gani?
Nipe nafasi nikuelezee.
Nielezee shehe.
Kwa sababu wewe kuniita kutoka kule kwangu mpaka kuja huku, mimi sioni umuhimu wowote. Kwa sababu kama uliyapima kama mtu mzima na ukukuuliza umeyachukulia vipi, usingeniita mimi hapa. Manake nafikiri wewe tabia ya dadako waijua vizuri bila shaka. Si mmekuwa nyote? Sasa ilikuwa ina haja gani uniite bwana?
Ana nini yule?
Ndio nimekwambia nini? Mambo ya nyumbani kwangu mimi sitaki yafuatiliwe.
La. Shemegi, hivi wazeeka alafu unakuwa kitu ambacho hakitaeleweka. Yaani una tabia za kijana.
Kivipi maana? Oh.
Shemegi namna gani bwana? Sasa mpaka watoto wanakuwa waanza kuwa kama wao.
Kwa hivyo yale maneno waliokuletea wale watoto wewe uliyachukulia ukawa kama mtoto hata wewe, si hivyo?
Utaeleweka vipi? Allah, la. Ai, imefikia hapo. Wataka kunitukana?
Sikutukani wewe.
Wataka kunitukana?
Sasa hivi nakuulizaje, umeniambia nini wewe shemegi? Wewe mimi nimekuwa kama vijana, si ndivyo umeniambia? Kwa sababu ya maneno ulikuwa umeambiwa na mjomba wako.
Fanya hivi. Hapo nisamee. Fanya hivi. Sasa yule ni dadangu, bibi yako, mkeo, sawa? Na kule ni nyumbani kwako.
Nakusikia mimi.
Ukisema kwamba ati kwenu kuko hivyo, ni kwako kuko hivyo, na wewe wafanya kwako kuwe hivyo sasa.
Nimesema kwenu sijui kuko hivyo. Sasa sikiza shemegi, mambo ya kwangu mimi nyumbani, wewe wacha, mimi nitajiamulia mwenyewe. Dadako kama ameshindwa kukaa kule, yafunge safari arudi huko kwenu. Kwisha hivyo tu, sina haja maneno mengi zaidi.
Shemegi, chunga. Chunga usizeeke kama wazee umechuchumaa.
Nimeshamaliza mimi.
Shemegi, chunga.
Maana naona hizo tabia zenu labda zote ni hizo hizo.
Chunga.
Wewe unaniita kutoka huko kuja kuniambia maneno ya kijinga.
Alalalalalalala. Hey. Au dadangu yuko kwa shida. Hey, huyu mzee anazeeka namna hii. Hai, hata sijui nitaenda wapi sasa. Anyway, sawa.
Mtoto sasa umependeza leo.
Asante.
Umependeza. Mimi nitakubadilisha mavazi uvae kisexy, uvae yani ki town town, usivae kama mashiti, yani mashiti ya kulalia. Sawa?
Sawa. Kuulize kitu.
Niambie mrembo. Niulize.
Kwa mfano saizi nikwambie niko na mimba yako. Unajua ile siku baba alitushika.
Alishika akasema nini? Maana sijakuelewa, umesema mimba mara baba.
Baba aliniambia ile siku nitalibeba tu kwa kina Madola.
Yule mzee si nilikwambia ni kama chizi tu. Kwani hata ukiwa na mimba leo mimi nakuchukua. Usijali, usihofu juu ya hilo.
Kweli?
Usijali kuhusu mimba, mambo madogo. Hata panya wanazaa, wewe una wasiwasi wa nini?
Lakini babangu ni mkali.
Achana naye, kwani unaishi na babako ama unaishi na mimi? Hizi pesa zote uone utakuwa umeangukia. Achana na stories za mimba. In case ukiwa na mimba, I'll take you to where I live. Nitakupeleka Texas. Ukaishi huko. Huko ndo naishi Texas. America?
Taxable.
USA. Texas.
Tek?
Texas, America. Nitakupeleka huko, hata usijali. Stori za mimba usijali. Tu hata ukawa na mimba leo, hata ukawa usijali. Hiyo mimba mwanzo, yaani utavaa paka dera la America. Kila kitu America, utakuwa uishi kama mimi sasa. Sawa. Usijali, usiwe na wasiwasi. Mbona nakuona na wasiwasi nayo story? Yaani ni mambo ya ulevi, mimi story za wazee walevi, nimeona wazee wengi walevi.
Hapana.
Achana na hiyo story. Sawa mpenzi.
Sawa.
Mtoto mrembo, uko mrembo, acha nikwambie.
Asante.
Karibu.
Asante. Hii naona itanisumbua kidogo.
Ndizi hapa.
Najua kula kunahitaji nafasi.
Kabisa.
Wacha ikae na hapo hivyo. Na chanukia utamu.
Mimi chana kwa utamu eh? Mambo ni yapendayo. Umekisikiaje?
Kitamu sana.
Sasa ukizoea kula hichi kila siku utanawiri mpaka Job atakusahau.
Kweli. Naweza furahia sana. Ni kitu nilikuwa nikitamani sana mambo kama haya yanifikie. Lakini
Utabadilika pia na tutawaleta nao hapa.
kina Job waje wafanye nini?
Si marafiki zako watembee.
Basi hiyo ni baada ya ibada, si sasa bwana. Wacha mwanzo tu enjoy bwana.
Aya, ni sawa. Tuendelee. Ndizi hii hapa.
Inaonekana atatumia
Acha nikubambulie hii.
ndizi.
Kabisa. Uweze kuenjoy pilau na ndizi.
Sasa hii wakatakata uchanganye ama wala mwanzo pilao ndio ule baadaye ndizi?
Unaweza kata, ukachukua na wali ukala, yani zinaendana vizuri.
Sawa.
Hai.
Mimi kwanza nashukuru kunileta mahali kama hapa. Abi, ni nafasi ambayo nilikuwa nikitafuta kwa muda mrefu na imetokezea. Ahadi ambazo tulikuwa tumeziweka muda mrefu na naona zimeanza kufanyika. Mimi unavyoniangalia sasa ni tofauti sana.
Tena sana.
Yenyewe Mungu ametubariki na umenibadilisha. Kama kulingana na mawazo yako na maono yako, ndivyo ndivyo sasa. Pili, nakushukuru sana kwa kunikubali mimi mwenyewe na kumkubali mtoto wangu. Huwa si jambo rahisi kwa mama asiye ya mtoto kumchukua mtoto kama yule na kumlea.
Kweli.
Tena la zaidi ikiwa mamake yuko hai. Lakini wewe kwa upendo ulionao, kwa utu ulionao, ulichukulia kama jambo rahisi na ukalikubali. Kwa hiyo sina budi nimekushukuru.
Karibu sana Jack. Na kama vile Waswahili walivyosema, ukipenda waridi, penda na miba yake. Sasa kiupande wangu hakuna vile ningeweza kukupenda wewe na nikakosa kumpenda mtoto.
Nafurahi kusikia hiyo.
Sasa yule mtoto namchukulia kama wangu. Yeah.
Na hiyo ndio imenitia imani kubwa sana. Na nimeona maisha yameanza kuwa tofauti.
Na yatakuwa tofauti tena sana.
Sababu pale tulipoanza sasa tumefika mbali.
Ni kweli. Yeah. So mi ningetaka tuendelee kuenjoy chakula chetu. Alafu mengine tuongea baadaye ama wasemaje?
Ni kweli.
Yeah, enjoy.
Lakini na jambo la kukwambia Abi.
Ah, niambie.
Nakupenda Abi.
Oh my God.
Haya, tule.
Kweli umenipata off guard. Na mimi nakupenda sana.
Asante.
Nashukuru.
Abi.
Yes. Aww.
Aya, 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 Abi.
Oh my God, Jack. Kumbe ulikuwa umeficha makucha.
Kwa nini? Aya, aya.
Yaani mambo haya yote nilikuwa sijui kama wayajua.
Kwa nini? Lazima vitu kama hivyo vijue. Aya, twende. Wow.
Asante, nashukuru.
Karibu Abi.
Wacha nami nikulishe.
Hmm?
Mbona sikulisha?
Tena.
Sasa. Asa nitakulisha wewe, alafu nitamlisha mtoto wetu. Si ndio? Sasa nataka ukishamaliza kunywa hiyo soda.
Haya.
Mi siwezi kufanyia matani, wewe umfanyia matani.
Angalia neno.
Kizuri.
Nimesema tokeni hapa, tokeni. Nje, tokeni nje. Toka nje wewe. Kwanza wewe kisirani sana wewe mwanamke. Kwenda kwani kuna nini? Unaniuliza kuna nini? Ni sinema hii tunafanya hapa. Unafikiri tunafanya shooting? Mbavu. Mimi nakuelezea alafu unaniambia kuna nini?
Sijakataa, lakini sasa kuna nini?
Wewe. Kwanza hawa watoto wote wameharibika kwa sababu yako wewe. Umenielewa? Na wewe toa hii kofia ukitaka kuongea na mimi. Toa hii kofia hapa. Shenzi. Wewe utakuwa kama wanawake. Sasa zote tu nyuma nyuma kwa mama. Ndio maana una tabia za kike wewe. Shenzi sana. Wewe usiniguse mimi nakwambia nitakuumiza wewe.
Kwani kuna nini? Mimi nakuuliza kuna nini?
Nakwambia nitakuumiza. Wewe ndio kisirani umenichafulia nyumba yangu wewe.
Mimi
Shenzi type wewe. Hawa watoto elimu wanatoa wapi? Wewe mpaka mtoto mdogo huyu unamwambia mjukuu kuwa ati babu yako aenda tafuta viloli popo. Wewe una akili wewe? Hebu toka hapa.
sasa si wakuona mtoto.
Hebu sikiza. Tokeni, tokeni kwanza. Nendeni, nendeni kabisa. Sitaki kuwaona hapa. Ama nitaanza kufurumisha mimi. Na nitaanza kufurumisha kikweli. Ah, toka nendeni.
Usivurumishe, naomba utuambie
Usinibembeleze wewe mama wewe. Nyoka wewe.
Ni sawa basi baba, sisi tunakubali tumekosea, tuomba tusamee.
Ah, sasa hii ndio unajua ni baba, si ndio? Ndio nikakwambia nini?
Pole pole baba, naomba tusamee.
Wewe si uliniambia hili boma hapa ni kwenu, si ndio? Si ndivyo hivyo nilivyofundishwa na mama yenu, si ndio? Ni hivyo?
Hapana.
Kwanza wewe nyamaza wewe. Mshenzi sana. Wewe kwenda zako kwa madola kule. Nitakutandika usipige magoti hapa. Usinipige magoti kabisa. Awe mwanamke na watoto wako nendeni. Toka hapa kwanza, wewe ni nyoka mbaya sana.
Samehe jamani. Samehe, samehe.
Nitakwambia nitakuumiza. Ondoka.
Samehe.
Baba tusamehe baba.
Nasema ondokeni. Ondoka.
Samehe lakini.
Baba, baba
Baba
Ondoka.
Samehe.
Shenzi. Wewe unataka kuniua. Shenzi. Wewe mwanamke. Wewe tena niwaona mmerudi hapa. Ondoka, inuka. Wewe nyoka kabisa.
Abigail. Hey, sweetheart. Hi.
Oh, hi baby girl.
Hi.
Mambo.
Poa.
Ah, siku nyingi.
Yeah, and your place looks so good.
Thank you.
Eish.
Thank you.
Hey.
Mbona ukusema unakuja?
Okay.
You just wanted to surprise me, huh?
Yeah, nilisema acha tu ni find time nikuje, yeah, and we make it.
You're most welcome. You're most welcome.
Thank you.
Hapa ndo niko at the moment. So this is our new shop. Yeah. Jack. Jack, come say hi to my friend. Come, come. Sasha.
Yeah.
He's Jack. Jack, my fiance.
Hi.
Hi.
Baba Kerita, Baba Kerita, mbona hutaki hata kuniitikia?
Wewe ongea tu, mimi nakusikia.
Nakuuliza hizi farakano ndani ya hii nyumba zitaisha lini? Hmm? Maanake kila siku ni farakano, kila siku twagombana. Hatuna siku ambayo tuna amani, hatuna siku ambayo tuna raha ndani ya hii nyumba. Kwa nini tusirudi kama vile mwanzo ulivyonioa ni mdogo mpaka leo? Eh? Leo ilikuwa ni matatizo tu kila kukicha kwa sababu gani?
Unajua wewe unanichekesha sana.
Na lipi tena?
Unajua matatizo yote hapa ndani ya nyumba yameletwa na wewe, chanzo ni wewe. Kwa nini wewe unapenda sana kunifuatilizia katika mahangaiko yangu? Halafu mara nyingi nishajaribu kukanya, mara nyingi sana nishajaribu kukanya, lakini usikiwe. Matatizo ya nyumbani siku zote usiyatoe wapi? Lakini huu mdomo wako vile ulivyo mrefu. Sasa wewe unafikiria kule kwenda kwa ndugu yako kupeleka hayo maneno ndio umepata suluhisho?
Nimevumilia, nimechoka. Alafu mwanzo wa maradhi haya ni wewe. Wewe ndio chanzo. Kulikuwa hakuna maneno.
Sikiza nikwambie Makerita, usijifanye kama mtu amnazo wewe. Nilikuambia siku zote nikienda katika mahangaiko yangu usinifuatilie. Mimi ndo mzee hapa ndani ya nyumba. Usingekuwa ukinifuatilia, haya maneno yangetoka wapi?
Wanitatizo kiniambia ati sikufuatilie. Sikufuatilie kivipi na mume wangu? Kwa nini sitaki kujua waenda wapi na watoka wapi? Kwa nini?
Alafu mimi nishakukanya mara nyingi sana matatizo ya ndani ya hii nyumba. Kule nje wewe unapeleka akafuate nini?
Nje nimepelekea mtu kando, nimempelekea wangu mtu, lakini si mtu kando.
Ah, sasa washakusaidia, umepata suluhu.
Hata kama sijapata suluhu, lakini haki ni aje hapa yajazungumzwe ya maneno, tuishi kama vile mwanzo.
Sasa sikiza nikwambie, matatizo ya hapa nyumbani huko nje hayatatuliki. Bado hujatatua chochote mpaka sasa. Yataka uelewe, mimi na wewe hatuwezi kuishi ndani ya nyumba moja. Na maanisha chini ya paa moja mimi na wewe hatuwezi ishi.
Tuweza kuishi pakiwa kuna maelewano.
Tena unyamaze.
Mara ngapi nishakwambia tuzungumze wakataa, watu kaenda zako. Mara ngapi?
Nyamaza kabisa nimekwambia.
Mimi pia nasikia uchungu, niache niseme, waninyamazisha vipi? Mimi pia nasikia uchungu. Nitanyamaza vipi mimi? Uliponioa mwanzo ulikuwa unichukulia hivyo? Si tulikuwa tuko sawa? Na haya mambo hayo yote yasingekuja ni wewe.
Sasa sikiza wewe mwanamke. Mimi natoka. Sikiza vizuri lakini. Nikirudi hapa nataka jibu mo. Kati yangu mimi na wewe nani atakayebaki hapa?
Baba Kerita, Baba Kerita.
Hilo tu. Hakuna baba Kerita.
Kuna shida gani huku?
Mimi naona hii hesabu ndio nilikuwa najaribu kuangalia hapa, lakini sijui kama iko namna gani, kwa sababu hii ya kwanza huko unaona vile ilikuwa hapa.
Aha. Mhm. Mhm.
Sasa huku nimejaribu lakini imenishinda, sijui itakuwa namna gani.
Ah, mahesabu kidogo haya. Haya, acha tuweze kuandika hapa. Itabidi Unaweka tarehe, unajua sales za leo na pia kile kiwango ambacho tumeweza kuingiza kwa siku.
Ah. Mm.
Kusudi tunajua ni vitu gani vimepungua na ni vitu gani tunahitaji kuongeza kwa duka.
Mm. Mm.
Maana tusipoziandika, hii kazi haiwezi kuwa.
Mm.
Hizi vitu ambavyo viko hapa ndani, si waviona vya pesa nyingi.
Mm. Ndio nikwambia vitu vingine mimi ni mgeni navyo. Sasa ni lazima mwanzo nianze kuzoea ndio niweze kufanya kazi.
Aha. Mhm. Na sasa uzuri, mimi nitakufunza utaratibu mpaka utaweza kuelewa kufanya hii kazi.
Mm. Hakuna shida.
Hata kama nimeenda zangu Nairobi kuchukua mali, kazi itakuwa inafanyika vile inavyostahili.
Mm. Ni sawa.
Maana ni chetu, si changu peke yangu, ni chetu, si ndio eh?
Lazima tukitunze pamoja na kila mtu lazima ajue kazi.
Kabisa, hiyo ndo muhimu. Kwa hivyo wewe utaanza na tarehe, then sales, tutajua ni kitu gani ambacho umekiuza na umekiuza pesa ngapi.
Mm. Mm. Oh, yani hapa ni pale pa kuandika kile nilichouza.
Kabisa.
Alafu hapa ni mahali pa tarehe.
Ehe. Na kile ambacho umekiuza unaandika bei yake ni ngapi.
Oh. Mm.
Waona eh? Ndo kusudi jioni tukiketi kupiga mahesabu, mahesabu isiweze kutuchanganya.
Ah, ni sawa. Mm. Oh, ni sawa.
Si ni sawa?
Ah, alafu
Naam.
Abi,
Naam.
huyu rafiki yako mbona ni kama
Sasha.
eh,
Ah, ana nini Sasha?
ni kama mimi hanipendi.
Wasiwasi wako. Sasa Sasha,
Lakini nimemwangalia hata vile alivyosalimia hapa. Huyu kumuona?
sasa nimeona, lakini wacha nikuulize kitu kimoja. Sasha na mimi nani aliye na umuhimu hapa?
Abi ni wewe.
Sasa Sasha achana naye, hakuna kitu anachotuongezea bali ni kutupunguzia. Chuki zake atajua nazo mwenyewe.
Lakini hata mtazamo wake alivyoniangalia kuanzia juu chini hivi na nilipomsalimia pia hakuitikia na raha.
Hakuna atakaye nizuia kukupenda wewe na wala hakuna ambaye atanishawishi vingine.
Mm.
Sasa wewe just feel relaxed. Mi nimekupenda, nimeacha kazi kwa sababu yako, nimeamua tufanye biashara.
Mm. Mm.
Sasa mengine waache, wale ni maasidi tu. Ha?
Ah, sawa.
Aya, sawa, usijali mpenzi wangu, sisi tufanye biashara zetu, pesa ziingie, mambo yabadilike, magari tunabadilisha kila kukicha, watanuna mpaka mwisho kabisa.
Mm. Ah, watasema sana sana.
Nakusikiza. Sasa fanya hivi. Nisikize Abigail, wewe ni msichana wangu. Bibi, hebu nisikize. Abigail, hakuna vile utafanya vile unavyotaka. Sisi tumekusomesha mimi na babako na pesa za ghali sana. Alafu natuletea mvuvi. Aibu gani umetuonyesha Abigail? Nini? Nikuelewe vipi? Mvuvi of all the men. Hakuna mwanamume mpata mvuvi. Sasa ni hivi, mimi nakwambia kama mamako. You either choose us or him. No, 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 no. That's my stand. Na hata babako pia najua atasema hivyo. Please. No. Choose him or us. It's period.
Baby. Babe. Mbona walia?
Some bad memories.
Gani hizo?
Tuyaache hayo.
Babe.
Yeah.
Haipendezi ukilia.
Nakupenda pia.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa eh. Ah, hichi kidogo nilicho nacho ndicho nilichojaliwa eh.